Mheshimiwa Livingstone Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa David Ernest Silinde. Halafu tutarudi kwa mtoa hoja.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi ya kusema machache kuhusu azimio lililoletwa mbele yetu na Mheshimiwa Esther Mmasi mbunge. Azimio hili linahusu kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Magufuli kwa kazi kubwa aliyoitendea taifa lake wakati likipita katika mtihani mkubwa wa ugonjwa wa korona. Mheshimiwa Spika, wazungumzaji wengi wamezungumza mambo mazito sana, na mimi nitajitahidi kadri ninavyoweza na ninavyojaliwa na Mungu kuacha kurudia rudia maneno waliyoyasema waheshimiwa wabunge ili nisije nikaharibu raza. Lakini nataka niseme, Mheshimiwa Spika, mambo mapya kabisa ambayo hayajazungumzwa humu ndani. Mheshimiwa Spika, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mungu amemjalia maono kuanzia muda mrefu. Kumbukumbu zangu zinaonyesha akiwa waziri, mchakato wa kuanzishwa TANROADS, Mheshimiwa Magufuli, gari ya waziri ilichelewa, Magufuli alipanda pickup kuwahi kikao na watu wa Denmark kujadili mchakato wa kuanzishwa TANROADS. Na pickup ile iliendeshwa na Mfugale ambaye leo ndo mkurugenzi mkuu wa TANROADS. Unaweza kuona namna huyu baba ambavyo Mungu amemjalia maono makubwa. Aliona gari la waziri limechelewa, akamwambia Mfugale lete pickup, akapanda pickup kuwahi kikao. Leo tunaona maono yake namna yanavyoisaidia taifa hili. Lakini cha pili, Mheshimiwa Spika, wakati wa ujenzi wa daraja la Mkapa, Mheshimiwa Magufuli alipata kero sana ya namna Kuwait Fund walivyokuwa wakitoa pesa. Akasema siku zijazo tuanze kujenga barabara zetu kwa pesa za ndani. Leo taifa hili linajenga karibu asilimia zote za barabara kwa kutumia pesa za ndani. Ni maono ya Dr. Magufuli. Hatusimami hapa kumpongeza mtu ambaye hajafanya jambo, Mheshimiwa Spika. Tunampongeza mtu anayetoa vision inasaidia nchi miaka na miaka mbele. Leo Dr. Magufuli kwa msimamo wake kuhusu janga la corona, tumeona Kenya watu wakifungiwa ndani wanakataa, matokeo yake badala ya kufa na corona wanakufa kwa risasi. Dr. Magufuli amekataa hili. Mheshimiwa Spika, haya maono ya kupambana na corona aliyoyafanya Dr. Magufuli kwa kuunganisha Wakristo na Waislamu wote kwa pamoja, tumlilie Mungu, yameisaidia sana nchi yetu. Lakini tumeona yakiishangaza dunia. Unajua kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Ukristo unatoka Italy, unatoka Israeli, Uislamu unatoka Uarabuni. Dr. Magufuli ameprove kwamba si kweli. Wakristo na Waislamu wa Tanzania sisi hatusali kwa sababu mataifa mengine yanasali. Sisi tunamwamini Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo waje wajifunze imani yetu. Sisi hatusali kwa sababu Kuwait wanasali. Hatusali kwa sababu Italy wanasali. Maana nilimuona siku moja mchungaji Msigwa anasema huko walikoanza dini watu wamefunga, nyinyi mnamwamini Mungu gani? Tunamwamini Mungu anayemwamini rais wetu. Amewaonyesha duniani kwamba jamani, yuko Mungu anayeweza kusaidia nchi kwa maombi ya wananchi wa nchi yao. Si lazima tufa. Unajua somo jingine jipya alilotoa Dr. Magufuli, watu wengi wanafikiri tunaweza tukatumia njia za Ulaya kutatua matatizo yetu kwenye kila jambo. Hapana, hapana. Kwa sababu corona imetoka nje, kwa hiyo tutumie na mfumo wa nje kuitatua. Dr. Magufuli amemwambia hapana, tutaondoa corona kwa kutumia utaratibu wetu wa ndani ya nchi yetu. Jambo jingine kubwa hapa, Mheshimiwa Spika, Dr. Magufuli ameutetea uhuru wetu kwa vitendo, ndugu zangu. Unajua watu wanafikiri kuwa uhuru ni kuwa na uhuru wa bendera tu. Hivi unasemaje huko uhuru unapokea maelekezo ya kufungia wananchi wako ndani wa nchi nzima na wewe unakubali? Alafu unasema taifa lako liko huru. Dr. Magufuli ameutetea uhuru wetu kwa vitendo, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaposimama kumpongeza hapa Mheshimiwa Rais, tunaomba apokee pongezi za bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matendo makubwa aliyoifanyia taifa. Mheshimiwa Spika, Dr. Magufuli Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ametufanyia. Naomba mkubaliane nami waheshimiwa wabunge. Kila mwaka wa mvua, iwe mvua ndogo au kubwa, taifa hili huwa linakumbwa na ugonjwa wa kolera, wa kipindupindu. Niambieni, mwaka huu tumepata kipindupindu wapi? Kwa hiyo lazima muelewe kwamba tunaposema Dr. Magufuli Mungu amemsimamia, tunasema kwa dhati, kwa sababu leo hii na corona afu kingeingia na kipindupindu hali ingekuwaje? Ingekuwa mbaya zaidi. Lakini Mungu akamwepushia, akamwambia kwanza kolera hakuna, alafu na hiyo corona yenyewe naifutia kwa mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunapompongeza Dr. Magufuli, tunampongeza kwa dhati tukiamini kwa mvua kubwa tuliyopata mwaka huu na ugonjwa wa corona, alafu ingeshuka na kipindupindu, toba ya Rabbi, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo pongezi zetu kwa Mheshimiwa Magufuli azipokee, kwamba bunge zima linachukua fursa hii kumpongeza rais kwa kazi kubwa ya kutuvusha kwenye janga la corona mpaka sasa hivi tunasonga mbele. Mheshimiwa Spika, kuhusu jambo lililojitokeza mimi sitaki kusema sana kwa sababu nilikuwa na wasubiri wadangaji. Huko kwenye mitandao wameanza kusema uongo. Nimemsikia Msigwa, nimewasikia wazungumzaji wao, nimemsikia katibu mkuu. Ndio maana niliwaambia hivi, nyinyi kweli mnamteua katibu mkuu Mnyika akapambane na Bashiru? Hivi nyinyi mna akili nyie? Angalieni squad ya CCM kule. Wewe mtu kama Dr. Bashiru akapambana na Mnyika, kuna usalama jamani? Eti wasema Mbowe kakanyagwa kwenye ngazi, amekanyagwa, wakamwambia tuone utafanyaje kampeni mwaka huu. Nyinyi mnaongea maneno ya kijinga kabisa. Kwa kampeni gani? Mbowe amezunguka na helikopta nchi hii kila sehemu, hajawahi kutujeruhi hata kidogo. Hiyo kampeni ya mwaka huu Mbowe angeendaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, bunge na serikali, tuitake serikali ichunguze jambo hili kwa makini. Haiwezekani mtu amepiga masanga, yuko bwi, anadondoka, anakimbia kwenda kwenye hospitali kule ndani kwenda kujificha kwamba eti oh, wamekuja wamenikanyaga watu watatu. Kumbukeni ndugu zangu, alipoumia Tundu Lissu, Chadema walisema kuanzia wakati ule wangejilinda wao wenyewe. Ndio lilikuwa tamko lao kwamba viongozi wao watalindwa na wao wenyewe. Walinzi wa Mbowe walikuwa wapi jana usiku? Green Guard ya Mbowe walikuwa wapi mpaka mwenyekiti ateleze kwenye ngazi? Walikuwa wapi? Maana mimi hao walinzi wa serikali wala sina sababu nao, lakini Chadema waliapa kujilinda. Walisema viongozi wetu wakubwa wote tutawalinda. Green Guard wa Chadema wako wapi? Wale Red Brigade wanaita Red Brigade wako wapi? Wote wako tungi, wamebombeka na mwenyekiti. Sasa wanataka kulipaka matope, wanataka kuipaka matope bunge letu, waipake matope Dodoma yetu, waipake matope serikali. Haiwezekani. Hili jambo tusilichukulie kwa mzaha. Na nataka niwaambie, mwaka huu tukijipanga vizuri, kikosi cha CCM tunakwenda kuwafutilia kwa mbali hao watu. Hatuwezi kuwa na upinzani wa uongo uongo kila kukicha. Mheshimiwa Spika, wanasema uongo. Hebu nikuulize Mheshimiwa Spika, wakati wote hao wanasema kwamba hata mikutano hatutafanya, tutakuwa tunazungumza kwa video call kwa ajili ya kujikinga na corona. Saa 7 ya usiku mwenyekiti alikuwa anaenda wapi na corona bado ipo? Alikuwa anaenda wapi? Kwa nini mwenyekiti atoke sasa? Kulikuwa na kikao gani ambacho video haiwezi kuwaunganisha? Kulikuwa na kikao gani? Wamewafukuza wabunge bila kuwaita kwa sababu wangewaambukiza corona. Kwa hiyo wakatumia video call kamati kuu ya Chadema kumaliza tatizo. Jana video call zilienda wapi mpaka Mbowe atoke saa 7 ya usiku? Zilienda wapi? Watanzania leo hii sio wajinga, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunajua tabia ya kila mtu na inavyosemekana nyumba za pale zote zina kamera. Mbowe hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Wakati anateleza hakuwa peke yake. Kwa hiyo sisi tunawasubiri waje hapa waseme uongo, tuwaletee picha ya mtu aliyekimbia waliyekuwa na mwenyekiti. Tutawaletea hapa. Wewe unatoka kupombeka saa 7 usiku, umerudi una kidumu, unateleza, baada ya kusema tu kweli jamani mimi nimeteleza, eti amekanyagwa na wanaume watatu. Hivi kweli jamani nyinyi mnataka kuleta uongo wa ajabu katika taifa hili? Nchi hii nchi huru. Nchi hii viongozi wake wana mapenzi. Ndio maana ukaona Mheshimiwa Spika ukaenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu akaenda, Mheshimiwa Rais akaenda, kwa sababu nyinyi mnaongoza taifa. Nyinyi ni viongozi wa watu, kwa hiyo lazima kila mtu mkimbilie. Mmefanya sahihi.
Mwenyekiti, azimio hili naliunga mkono, lakini tunataka majibu ya kutosha kutoka serikalini na tutaeleza mpaka alikokuwa anakunywa. Tutaeleza safari hii tuko nao hawa mpaka mwisho. Bafunika, bafunua mpaka hadi ngoma ieleweke. Asante sana mwenyekiti.